Polisi nchini Msumbiji wamewafyatulia mabomu ya kutoa machozi mamia ya waandamanaji wa upinzani hii leo waliokuwa wamekusanyika katika mji mkuu wa Maputo kufanya maandamano makubwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwezi uliopita. Afrika Kusini iliufunga mpaka wake wa Msumbiji hapo jana kwa sababu za kiusalama. Katika karatasi zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane, leo ni siku aliyoita siku ya uhuru kutokana na maandamano hayo aliyoyaitisha ambayo alidai yataikomboa nchi hiyo. Hapo awali wanajeshi na polisi walionekana wakipiga doria katika mitaa ya mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, siku ya Alhamisi kuelekea maandamano yaliyopangwa kupinga matokeo ya uchaguzi. Mji huo mkuu ulio na idadi ya zaidi ya watu milioni 1 ulikuwa mtulivu bila hekaheka zozote asubuhi ya Alhamisi, huku maduka, benki, shule na vyuo vikuu vikifungwa. Baadhi ya waandamanaji walikusanyika kuanzia majira ya saa 1 asubuhi katika moja ya mitaa mikuu kabla ya kuamriwa na wanajeshi kurudi nyumbani. Mgombea wa upinzani Venancio Mondlane, ambaye anaamini kwamba alishinda uchaguzi huo, alikuwa ameitisha maandamano makubwa nchini humo siku ya Alhamisi. Katika mahojiano na shirika moja la habari, kiongozi wa upinzani ambaye hajulikani yuko wapi amesema kuwa hatoshiriki maandamano kutokana na hofu ya usalama wake. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.